Mimi bado nina wewe. Japo mwanao kaondoka hapa kakimbia, lakini bado nina wewe. Haya yote yanatokea, wewe ulikuwa umeridhika tu, unafurahi tu. Ona sasa tunavyopata shida wenzenu. Unaona raha sana eh?
Kwanza nikuulize, mimi kupata kwako shida wewe mimi inanihusu nini? Kwanza hiyo la kivipi? Kwanza ninopata la mimi la gani ninopata mimi? Eh?
Yani lazima upate raha kwa kutuona sisi tunatangatanga, mamangu anahangaika kulala sehemu ambayo sio kabisa. Umemlea vibaya sana mtoto wako wewe mama.
Nimemlea vibaya, mamako kalelewa vizuri. Eh? Kama mamako angekuwa yeye kalelewa vizuri kwa sababu yeye mtu mzima, kwa nini anapenda kule nani kukaa na vitoto vidogo? Na si nilimkataza mimi swala la kwa yeye na Osam. Nilijua mbele madhara yake atakuwaje. Na ndio maana nikanamwambia wewe ni mtu mzima, angalia maisha yako, achana na watoto wadogo. Lakini mamako hakutaka kunielewa. Sasa leo kilichomkuta analia, analia na mwenzake nani?
Nilijua nini wewe mwanao usingemkataza? Kwa nini ulimwacha endelee na mama Khadija? Eh? Mtoto kama yule mtoto mdogo kabisa akushinde wewe. Si kweli ng'ombe ashinde na mkonga wake bwana. Haya ni maajabu, ni kwako wewe tu kumshinda yule mtoto wako.
Sikiliza nikwambieni, mimi Osamu hajanishinda. Kwanza naona na mwanangu kaonesha ukidume. Unanielewa eh?
Kwa ukidume gani? Wewe kuuza nyumba za angalia mjini hapa. Kuna jela na guest. Mwangalie sana mtoto wako. Leo kauza cha mamangu, kesho atauza cha mtu mwingine, atapiga anakwambia hivi, au utamkosa mtoto wako. Sikufichi.
Sikiliza nikwambie mtoto, usinipande kichwani. Kama kuna gesti na jela. Leo mamako sasa ndo kaingia cha kiume baada ya cha kike, na ili trela bado picha atakoma na aache tabia zake. Eh?
Alafu kumbe wewe ndio unafuga maovu eh. Mwanao akifanya jambo baya, wewe kama mzazi unatakiwa utetee, ufanyaje ufanyaje. Lakini wewe unafurahia jambo unaona ni zuri hilo.
Sikiliza, nilitetea hapo mwanzo sana tu. Mama yako alikuwa mbishi, hataki kunisikia, akaona kama mimi nambania kuhusu mwanangu. Sasa leo kilichomkuta analia na mwenzie nani? Eh? Kwa hiyo mimi msitake kunishtumu, sitaki jamani.
Sasa nataka nikuulize Mama Osam, baada ya Osam kumng'ang'ania Mama Khadija, wewe ulichukua maamuzi gani? Si ungemtoa hata nje hapa Dar es Salaam, kwani ungempata wapi Mama Khadija, ungemuondoa hapo mwanao?
Eti mimi nikae mbali na mwanangu kwa ajili ya mama Khadija, vitu viwili visiwezekana. Mimi yule mtoto wangu, yeye mamako ndo angekuwa na akili. Niangalie maisha gani, nitafute watu gani, ni nani, niangalie maisha yangu yeye, lakini alimuona bora Osam. Afanyaje mwanangu? Na vitu kamkabidhisha yeye. Eh? Mwanangu kajiongeza.
Wewe ndio umemtuma mtoto wako. Osam hana akili ya kujiongeza. Wewe ndio umemshawishi Osam akachukua vitu imradi tu muuze mpate hela. Mna ziki, mna njaa.
Sisi hatuna njaa kwa taarifa yenu. Sisi hatuna njaa. Sisi tuna njaa. Sisi tuna njaa, mamako ndo ana njaa. Basi nikwambie sasa.
Sasa mamangu angekuwa na njaa mngekuja kumuumbua vile alale polini. Mmeona na nyumba nzuri, anakaa sehemu pazuri, ndio mmeng'ang'ania na nyumba mpaka mmeuza. Mna njaa na ndio maana mwanao akaenda kuuza ili mpate kula. Mmenunua mifuko ya sembe, kwani sina taarifa?
Ai, kwa taarifa yako Osamu hela alizopata mimi hajaniletea, kazichukua yeye mwenyewe, na mimi zile hata zinihusu na kama kunipa kanipa hela kidogo tu. Umenielewa? Hizo kama sisi shida za kwetu. Nyinyi mna raha gani? Eh? Huyo mamako kuchukua vitoto vidogo kuviweka ndani, eh? Na kuvifanya vitu vibaya, kuweka misukule.
Sasa nataka kukuuliza.
Ana nini mamako? Eh?
Nataka kukuuliza.
Tena mtoto samahani, sikiza nikwambia, usinikatishe kauli. Eh? Ukija hapa kumbuka unaongea mimi mtu mzima, wewe mtoto mdogo sana. Mambo haya yaje kuongea hivyo na masio na mtoto kama wewe. Sitaki.
Sasa nataka nikuulize, wewe na Mama Latifa una udugu gani? Mpaka mwanao katoka hapa eti kaenda kumpa hela Mama Latifa. Wewe una udugu gani? Sio kama upungufu wa akili wa mtoto wako. Mtoto wako ana utindio wa uongo. Bora angekufaidisha wewe kuliko kaenda kumfaidisha Mama Latifa. Ana undugu naye yule, ana ujirani naye. Mama Latifa anakaa mita 10, yeye mita 20 mbele huko. Wapi na wapi?
Mimi hii hainihusu. Na ndio maana nakwambia ni mambo yao mimi sijui. Eh, lakini nyinyi mnatoka huko mnanifatafata tu, mnanifatafata tu mama Osamu. Vipi? Eh?
Tunakufuata kwa sababu mwanao umeshaweka mazingira mabovu, na ndio maana tunakufuata wewe, chimbuko la mizizi ya Osamu. Wewe mizizi, Osamu mti.
Na mamako naye ana akili mbovu kama za Osamu.
Wala mamangu hana akili mbovu kama mwanao. Mwanao kazidi, mwanao eti oh, mimi nilikuwa nashangaa. Wewe Osamu kwa mamangu anataka nini? Hivyo jamani, hivi kwa nini wavulana mnapenda kulelewa matokeo yake mnadhulumu watu wa mama watu? Kwa sababu gani? Wewe umefika pale, Osamu alikuwa anakula bure, ananunuliwa nguo bure, kila kitu bure, bado aliziki mpaka aje kumtoa roho mamangu. Ndo kama hivyo sasa.
Sasa sikiliza, vile buda alivyokuwa anampa mamako, anamnunulia Osamu, anampikia, anampa hela, akaona havitoshi, kwa kuongeza mapenzi zaidi amuonge na watu.
Kaiba, wewe ndio umemfundisha.
Mwanao akaibe, lakini hati mimi nakubali kabisa mama yangu mimi anafichaga sana vitu vyake. Osam si rahisi kuja kuviona vile vitu.
Sasa sikiza we binti nikwambie. Kalia hivyo hivyo mwanangu kaiba. Kaa hivyo hivyo kalili tu.
Kwa mtindo huu hapana, sitakubali mama Osam, sitakubali. Nitadili na nyinyi mwanzo mwisho mpaka pesa azopeleka kwa Mama Latifa zitarudi.
Wewe utadili mimi na mimi kivipi kwanza?
Zitarudi.
Eh? Utadili na mimi wakati wanakabidhiana hivyo vitu nilikuwepo.
Mwite mwanao, kaa na mwanao. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Lete pesa, nataka pesa nizikute kwako wewe.
Ai.
Wewe ndio ulomzaa yule.
We kuweza.
Nakwambia hivi, wewe ndio ulomzaa yule. Na yule hawezi kukukataa wewe mama yake. Muite mtoto wako, yaani nitakaponyanyua huu mguu wangu, muite mtoto wako. Osam, umefanya hiki na umekosea. Leta zile hela, akija Mama Khadija mumkabidhi, anateseka. Hivi umemuona yule mwenzio? Umemuona wewe? Huyo mkweo umemuona? Jinsi anavyoteseka? Mama Khadija haeleweki. Jamani, unatakiwa muwe tena roho ya huruma basi jamani.
Sikiliza, mimi sina mkwe kama yule kwa sababu nilishamkataa kitambo sana. Leo hii kuto kunisikia ndo anakuwa kama haya. Maneno kila siku sina raha jamani eh.
Una raha kitu gani? Unafurahia. Una raha kitu gani? Mtu asiokuwa na raha ulikuja pale nyumbani wewe? Ulikuja kule kumtafuta Mama Khadija na kuishi kwenye machaka kule, kusema Mama Khadija sina raha, mtoto wangu alichokufanyia kwa kweli imeniuma. Ulifanya hivyo, unaye raha. Habari ndio hiyo. Raha unaye, ukosi raha wewe hata siku moja. Ingekuwa huna raha wewe ungehangaika kama sisi tunavyohangaika, ungetutafuta, ungetustiri basi.
Kwa hiyo wewe nikuulize kwanza, kwani umetumwa umeagizwa? Eh?
Mimi naongea kwa uchungu. Mamangu anateseka. Kwani mamangu ateseka? Mimi naongea kwa uchungu mkali.
Sasa mbona mamako aongei kama unavyoongea wewe kigazi? Mbona aongei? Eh? Na ndo tunarudi pale pale, wewe kimbelembele. Yule anajua alichokifanya mwenyewe, malengo yake anajua yeye mwenyewe na Osam. Sema wewe mtoto ndio hivyo unang'ang'ania.
Mama yangu yule nimemuonea, yule ni mpole. Sasa mimi nimelisi huko kwa mashangazi zangu. Kwa hiyo Jacob huu mdomo kwa mashangazi zangu, mama yangu kalisi sijui kwao huko naye kapooza, kapooza. Mimi nipooze? Mimi sipoozi. Mimi napambana, nataka hela zije hapa, nataka nizikute kwako.
Sasa sikiliza, wewe kwa kuchangamka kwako hujapooza, si mchuzi kama umetiwa ndimu ulivyochachuka, hivyo yote haisaidii. Mambo yote anajua Mama Khadija na Hosamu. Kwa hiyo hapa mimi unaona unanipigisha makelele tu, wewe unapayuka payuka tu, tunawapa watu faida, basi wewe chochote kujua. Ujui mamako alichogaiwa nini na mwanangu, ndio maana mpaka kaingia laini katoa hati.
Alichogaiwa kitu gani? Kitu gani alichogaiwa? Ana nini yule mwanao? Ana maajabu gani? Mpaka huyu mwanao mwizi. Nitaendelea kuita mwizi ni mwizi tu.
Au kamuulize ana maajabu gani? Maajabu ya Hosamu nenda kamuulize mamako.
Ana lolote Osam mwenyewe. Yaani nakwambia hivi, wewe mama umeshakosea, yaani umemlea vibaya, umeshamkosea mtoto wako kabisa. Alafu wewe ndio unafurahia.
Sikiliza nikwambie, sikiliza.
Sikiza, mtoto akishafanya maovu kama hayo unatakiwa umuite. Bwana, kwa nini umefanya maovu kama hayo?
Sikiliza nikwambie kwanza binti. Sikiliza, maovu angekuwa ameyafanya mwanangu, maovu kakamatwa, labda kaiba kitu cha mtu, labda kampiga mtu, anatukana watu barabarani, hana heshima. Hapa ungeniambia wewe mtoto hujamlea vizuri. Nimemlea vizuri, lakini kwenye mambo ya mahusiano, mapenzi yao, mwanangu kafanya vizuri.
Umri wake bado kwa mapenzi gani?
Eti mama yako alikuwa alijui hilo.
Umri wake Osamu bado kwa mapenzi gani? Kwa mapenzi gani? Na ndio maana narudia tena, ungeona Osamu anamng'ang'ania mama Osamu, ungemuondoa kwanza tuone mama Dija angemfuata.
Ai.
Angemfuata? Eti mapenzi, kwa mapenzi, hamna mapenzi. Osamu ana mapenzi gani yule?
Sasa wewe usinilazimishe mimi mwanangu nimuondoe. Siwezi mwanangu hawezi akaondoka, ataendelea kukaa hapa hapa. Sasa kazi kwake mamako na akili zake zisokuwa na akili, amuone tena amshobokee, na akimshobokea mwanangu kama kawaida, ampe vipengele vyake anavyompaga, bado vingine atavifukua tu atampa, mpaka mashamba atammilikisha Osamu.
Asubutu.
Asubutu hati katoaje ashindwe kutoa shamba
Ana shamba sasa. Ana shamba hapa mjini.
hiyo? Sasa sijui
Hiyo ndoto za Abunuwasi, lakini hela zitarudi. Kaa na mwanao, sema na mwanao, nataka pesa zirudi. Naondoka lakini pesa nataka zirudi hapa.
hela zinarudi kiwepesi wepesi. Mtafute Osamu mwambie mimi ndio Osamu kakwambia nimepata hela nimemkabidhi mama zote.
Nakwambia hivi, mimi naondoka lakini ngoma itarudi. Inataka pesa za mama Khadija mlizochukua, mlizozitumia, kama kwa Malatifa, kama wapi, mtajijua wenyewe. Mimi habari ndio hiyo, mimi naondoka.
Mimi naona wewe na mamako wote akili hamna, wote machizi. Wewe na mamako mzazi. Hela akauze Osamu.
Ona nyumba hiyo na nase nyumba.
Ukaja ukaniambia ukataka hela kwangu. Wewe umesikia hela ziko ndani kwangu mimi? Eh?
Yaani nini? Endelee na njaa zenu hivyo hivyo. Ila siku zote anayo nini njaa afanikiwe maisha. Mtabakia hivyo hivyo.
Kwa nini wewe Khadija unamdai Mama Osam hela? Hela alichukua Mama Osam.
Yeye ndo mwenye mtoto wake na yeye ndo alomfunda ule mtoto wake.
Wewe ni mwenye nyumba. Eh?
Mwenye nyumba si mamangu mimi.
Sasa kwa nini asidai yeye? Yeye kashaongea na watu wake wamekubaliana.
Yaani sikiliza, mama kanishirikisha mimi hili swala. Na huyu mama Osam atakuwa analijua hili swala la mtoto wake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mama kama kanishirikisha mimi lazima nije kwa huyu, huyu ndo alomlea Osam. Kama kamlea vibaya vizuri anajua mwenyewe.
Sasa mimi nakuuliza mimi kuhusu kwangu kumlea Osam na mambo ya mamako yanahusiana nini?
Osam kauza nyumba mama.
Wewe umewahi kumwambia mamako aachane na Osam, asiwe kwenye mahusiano na Osam? Umewahi kumwambia mamako?
Huyu naye ana chembe chembe za uchawi. Huyu mtoto nimemwambia mimi lakini kasema hawezi.
Umewahi kukaa na
Na kwa nini hawezi? Sio kama kuna vindumba vinavyoendelea hapa.
Unakumbuka kwamba Osam amewahi kuwekwa msukule na mamako?
Hayo kwa mapenzi yao.
Unakumbuka kwamba Osam aliwahi kupindishwa mdomo na mamako?
Sijajua amemjibu nini. Mama yangu bwana, mimi mkikaa ndani akimjibu ovyo nini, labda mtaki hivyo hivyo ndo mama labda kaamua kumloga. Lakini angekuwa na kauli nzuri.
Unajua mama Osam aligandishwa na begi kwenye mkono wa mamako.
Wizi. Wizi ndo lomponza.
Sasa hivi Osam ameiba hati na amefanikiwa. Kwa nini mamako asingemgandisha kwenye hati? Huoni kama mamako alikubaliana na Osam wauze nyumba?
Hawajakubaliana.
Kwa nini sasa asingemloga? Haya sasa hivi kashauza bado yupo, kwa nini asimloge?
Ipo mbioni, wasiporudisha ipo mbioni.
Kwa nini unapiga kelele sasa kama yupo mbioni? Kwa nini usiache tu alogwe?
Lakini ngoja kuwapa lahani hawa kabisa. Kabisa waelewe. Asiporudisha hizo hela mtoto wake anamtafutia matatizo. Sasa kabla matatizo hayajakuja,
Matatizo hayo matatizo gani? Matatizo gani? Ndio maana nakwambia wewe bado utabaki kuwa mtoto tu. Siri ya mamako na babako huwezi ukaijua.
Mama Osam kila siku wakati anapiga marufuku mapenzi ya Osam na Mama Khadija, uliwahi kumsikia kwamba hataki kabisa mamako ajihusishe na Osam?
mimi sijawahi kumsikia. Nilikuwa naona tu kama na fly fly tu. Anamuita hadi mama mkwe.
Anampa kwa sababu anampa vijola.
Na ndio vilivyomponza.
Kumbe mama Osam ujanja wake ili waje wauze nyumba ya Mama Khadija.
Ndio.
Mama Osam, kumbe ujanja wote ulikuwa unataka muuze nyumba ya Mama Khadija kisa hajapewa hela ya vijola.
Amna, mimi hivyo vijola sina tabari navyo, sina hata mpango navyo. Havinisaidii chochote hivyo vijola. Ila yeye tu mwenyewe mamake akili yana. Na ndio maana nilikuwa najitahidi sana kuongea naye. Na mfuata. Wewe kuna siku sijakufuata wewe nikakwambia habari za mamako, sikukwambia wewe mimi. Nikakukuta nikakupa ujumbe kabisa wewe. Eh? Wewe si ulibaki tuliongea tu tulibishana mimi na wewe. Kuna mwafaka uliopatikana.
Alisema tu kwamba usiendelee kumfuatilia yeye, mwambie yeye mwenyewe mama yake.
Ehe. Sasa leo hii anacholalamika analalamika kitu gani?
Yaani
Khadija, baada ya kuona mmekosa pa kujishikilia sasa mnaparamia popote.
sikutegemea kama mapenzi hayo yangefikia hatua. Mimi mapenzi sitaki mimi. Mapenzi hayo kama ya mama Khadija na huyo mtoto.
Ndio. Lakini unalalamika sana kuuziwa nyumba. Ni kwamba mtu akiuziwa nyumba inauma sana.
Tunakaa wapi sasa sisi? Tunakaa wapi?
Okay, na nyinyi wenyewe mlipouza nyumba ya mama Khadija, wenzenu ya mama Latifa wanakaa wapi?
Tulitegemea kabisa Morogoro zipo nyumba, hapo sijui Kigogo zipo nyumba.
Mwanalumango hakuna nyumba. Babako anaishi wapi?
Mimi siendi. Mimi siwezi kwenda mwanaume wangu wala mama yangu. Sisi tushazoea mjini.
Kwa nini wenzenu mlikuwa mnataka waende Morogoro? Ona sasa hivi mnavyotapatapa sasa, unaanza tu kugombana na watu hata ambao sio wa kugombana nao. Wewe unaona ni sawa kweli? Eti Khadija,
Mimi naona sawa tu kwa sababu na machungu.
una machungu ya kuuziwa nyumba. Haya, na wenzako nyumba imeuzwa. Unasemaje hapa sasa? Eh? Unaweza kuzungumza nini?
Yaani hapo wewe utasema ndugu mtangazaji utamaliza, lakini mimi nataka hela iko pale pale.
Okay, na wewe hapo utakaposema hutamaliza kuhusiana na nyumba yenu.
Mimi bado, yaani mimi bado.
Lakini nyumba yenu na itapatikana.
Mpaka hela irudi.
Huyu mama Osam amekwambia amekula hata mia ya hiyo nyumba.
Atachaje kumpa mama yake huyu yule? Atachaje?
Eti mama Osam umekula shilingi ngapi kwenye zile pesa pale?
Sijala hata hela wananibebesha mizigo ya dhambi tu mimi. Kila siku mama Osam tu siishi midomoni. Eh?
Na kwa nini hujakaa na mwanao mkanye kwamba kwa nini anauza nyumba za watu?
Mimi hakunishirikisha kama yeye, mimi habari za nyumba hakuniambia.
Hakukwambia, lakini Mama Khadija alikwambia ameibiwa hati kabla nyumba yake hajauzwa.
Yeye aliibiwa ya kwake na mimi niliibiwa, yani alichukua ya kwangu Osam.
Ndio, wewe yako ulipata.
Yangu mimi alinirudishia, kuna sehemu tu haliiweka. Akasema mama hapa, nikachukua, nikamwambia mwanangu mrudishie yule mwanamke hati yake. Akaniambia mama, Nitamrudishia, ngoja kwanza. Nikamwambia fanya umrudishie. Mimi tena nilipotoka pale tena sikuwasiliana kwa sababu yeye alikuwa kwangu anakuja na anaenda huko kwa mwanamke wake. Unaona? Makubaliano yao mimi siyajui, ikawa ukijua mtangazaji yule mtu na mwanamke wake. Kwa hiyo wanavyoviongea vya chumbani vingine mimi havinihusu na wala sivijui. Mtu aweza akatoa siri yake yote ya ndani kwake wanavyokaa. Basi mimi alivyotoka pale nikajua basi wenyewe washaenda kashaenda na kwa mwanamke wake, wanaendelea na maisha yao. Siku mbili tatu ndo ananifuata yule bibi. Ananiambia habari hizo na mimi mwenyewe nimestuka.
Hilo ndo kosa mama Osam. Kipindi Osam amekuja amekwambia hati kachukua zote. Alivyorudisha ile hati ungemwambia nipe na hiyo kwanza. Sawa? Au ungesaka popote na kuweka nini? Ungechukua.
Hakukwambia kama anataka kauze nyumba ya Mama Khadija.
Hajaniambia mimi.
Sasa alikwambia kwamba hati amechukua amerudisha yako tu, kumuuliza Mama Khadija iko wapi? Na wewe mama hapo ulishiriki.
Kasema anayo mwenyewe.
Uone kama na wewe ulishiriki.
Ungemwita mama Khadija.
Kwa nini usingemuita Mama Khadija mkamate ili mnyang'anye hiyo hati? Na wewe mama ulifurahi, inaonekana kuna hela ulipewa.
Sasa jibu hilo.
Sijafurahi mimi, sikiliza mtangazaji, usiwe mnafiki. Mimi sijafurahi.
Jibu.
Umenielewa?
Sasa mimi unafiki wangu nini wakati kweli nyumba imeuzwa na wewe unashuhudia? Haya, Osam mwenyewe hata siku moja hujasema ukae umkanye kwamba mbona umeuza nyumba ya watu.
Jamani, ukumbuka yale mapenzi yao. Mimi sielewi wachokiongea. Kama ndio hivyo walikuwa wanabebeza na masuala ya ndoa, mimi nitafanyaje?
Hamna mapenzi mama Osam ya kuuziana nyumba.
Hai, yapo. Ndio kwa mamako na Osam.
Kama hakuna mapenzi ya kuuziana nyumba, mbona wewe uliuza nyumba ya kina Juma? Au haya, kama hakuna mapenzi hayo, kwa nini wewe ulienda kuhonga nyumba za kina Juma?
Wewe haya ya kuhusu.
Sasa.
Sasa wewe haya yanakuhusuje? Haya mama Osam yanamhusuje?
Yananihusu kwa sababu nyumba yetu.
Haya na mama Osam yanamhusuje? Ni nyumba yake.
Yeye ndo mwanae kauza.